Bwana, Jesus was black.
Who said so?
Eh?
Hakuna mambo ya
Kwani Jesus hakuzaliwa Amerika?
Kwa nini sisi tulipelekea wazungu good news? Ni hao walituletea, walikuja hadi kututrace hadi huku choche. Ingekuwa ni sisi story yao, ingekuwa ni story yao, sisi tungekuwa tunapeleka story kwao.
Teknolojia. No, ni teknolojia.
Wacha nikwambie kitu moja na watu, wacha watu wajuange na mkae mkijua hivyo.
Walikuwa na information. Yeah.
Wacha hivyo kuna kwa tena sijui ati watu wanabishana ati sijui ati kaa Biblia watu wako ndani ati walikuwa Afrika ama walikuwa wazungu. Hawa watu walikuwa wazungu. Sawa? Eh.
Kwa Bible.
Watu wote wenye walikuwa kwa Bible wote hakuna Mwafrika, hakuna mtu black hapo. Kitu yenye inafanyikanga ni sisi wa Afrika tulikuwa na story zetu zenye zinafanana na za. For example, shaisikia ile story ya Lwanda Magere na Samson. Unacheki?
Oh, Lwanda Magere ndo Samson.
Lwanda Magere tunaonanga venye si hata yetu si ni Gushodo, si ndio? Si alikuwa mtu mwenye nguvu nini nini. Gushodo akakaa ndio akajua kivuli ukipiga mavidevu hivyo.
Yeah.
Si ndio Samson bado alifanyangwa. Stories zinafanana, kuna kwa na ile tulikuwa na story same, lakini hii ya Bible ni yao. Hizo Samson alikuwa wao. Sisi tulikuwa na Lwanda Magere lakini hao walikuwa na Samson. Hakuna kwa Bible hakuna mtu anakaanga hadi ako na tabia za Mwafrika. Hakuna mtu ako na tabia za Afrika.
Ai, wacha bwana.
Wallahi tuanzie hata Genesis, Adam mwenyewe. Adam alifanya nini? Alikuja akaambiwa na mama kula matunda akaikula. Wewe venye unajua wazee wa kitambo wa hii Afrika, kuna mtu anaweza sikiza bibi? Kuna mtu angesikiza bibi ati amwambie ati nimeambiwa hivi na hivi na hivi ati akubali? Hakuna. Hakuna mtu kwa hiyo Bible anakaa tabia za Kiafrika.
Aya, Jesus si ndio huyu?
Jesus. Ai, Jesus kwanza yeye mwenyewe hata angekuwa Mwafrika unadhani hii story yake, hii ministry yake yote ingegeuka kuwa mboka. Atengeneze makali alafu ati anatengeneza tu watu makali hivyo for free. Wacha kwanza hivyo, kwanza angekuwa Mwafrika kwanza hiyo makali yeye ndio angezima kwanza kwa hiyo harusi. Hiyo harusi yeye ndio Mwafrika ni anakata. Mwafrika juangi ati zile ati vakwatika za wazungu ati anaweza baiki mzinga ati akikujanga tu jioni ndio anapiga kashoa.
Anaweka kidogo.
Mwafrika ni yote iland.
Lazima mzinga ishe ndio ujue sherehe imebamba.
Lazima iishe. Ati Yesu atembea juu ya maji Mwafrika. Si kwanza tunaogopanga waba. Ati anatembea ati juu ya waba usiku. Kwa hiyo Bible hakuna mtu Mwafrika. Ule Joseph fulani mwenye aliuzangwa na makibronje wa kwake.
What do you mean Joseph fulani? Ni Joseph unaita hivyo?
Si wako Joseph Mbwekse. Kuna Joseph sasa mzae wa Yesu na Joseph ule mwenye alikinda.
Suseme tu Joseph mwenye aliuzwa Egypt, si Joseph fulani.
Si ndio si wako Mbwekse. Sasa unasema huyo fulani mwenye huyo mwenye aliuzangwa na mabronje.
Sawa, sawa.
Huyu mzee aliendanga akaenda sijui master wake mwenye alimnunua kama slave.
Potiphar.
Kidogo kidogo ati amebaki siku fulani yako kejani peke yake na mama wa Potiphar. Mama wa Potiphar amemwonyesha ni aje?
Furumbanya ndio hii.
Mafurumba ndio hizi.
Rambisha, gurumisha.
Nikembeshe.
Yeah.
Unasikia Joseph alidharisha. Unaambia kuna Mwafrika angedharisha. Mwafrika una hii ndio opportunity. Ujue hizi ni opportunity ya kutoka block, si kusikia tu poa, kusikia poa na kutoka block at the same time.
Unaomoka na una
Jo. Ati jango ikararisha. Uniambia kuna Mwafrika huyo Joseph hapo hakuna Joseph.
hapo yeye Joseph alinini?
Huyo si Mwafrika. Huyo labda tu akuete alikuwa.
By the way. Na kwanza si Mjaluo hata.
Sasa mtu anakaribia, sasa mtu anaweza kuwa amekaribia labda Solomon. Hapo kwa so saba hapo anaweza kuwa alikuwa alikuwa anaweza kuwa alikuwa Mjaka.
Solomon alikuwa Mjaka. So unasikia anaitwa Solomon. Unajua Mon so, Mon ni women kwa Kijaka. Solomon, Solo.
Hakuna Mwafrika kwa hiyo Bible mzima. Ati Paulo na Sila. Paulo na Sila wanadhani kwa Afrika ati wangeomba watoke jela. Wanakuwa tafuta hongo walambishe maaskari jela watolewe hao corruption.
Wangelipana.
Sisi corruption iko kwa damu. Ati tuombe ati hadi jela ifunguke.
Aya, Moses na nani na Aaron.
Moses. Moses kwanza, Musa kwanza hawezi kuwa, Moses hawezi kuwa alikuwa nini? Musa hawezi kuwa alikuwa hata yeye Mwafrika hata kidogo.
Unasikia story ya Burning Bush? Moses alikuwa anaongea na Burning Bush. Anaona bush inaungua kama hii iko na mnare na yungui na inakubongesha na unaibongesha.
Kwanza venye sisi tunakuwa na survival instinct zingine za juu.
Teke.
Uende upatane hivi na moto inabonga, moto inabanja na inakwambia utoe viatu.
Balai huyu alikuwa mzungu. Yeah.
Ule alikuwa mzungu.
Wazungu ndio kwa na hiyo curiosity ya ufala. Oh my God.
Yeye ndio huko angalia, oh my God, let me see.
There's a bush.
Hata ni
It's not on fire.
Ati sijui ule mjanga walionanga ati punda imeongea ati akwema asikie punda imebanja.
Balaam.
Na asimame hapo.
Naitwa Balaam.
Na asimamie ati punda imebanja na asimame hapo.
Kikopei ndani.
Keuti. Anga hakuna kusimama, angesimama hapo.
By the way, tabia zao ziko strange. Tabia zao ziko strange.
Tabia zao, acha nikwambie hizi tabia zao hakuna nini. Hakuna mtu angesema ati apigane na Goliath ati
Kemoda. Na wa Chinese?
Hapana, hata Bible wa Chinese haina. Hakuna mchinku hata mjamo. Wewe sasa kama Ati kukuwe na Mchinese kwa Biblia, unafikiri pale venye Moses alibadilisha fimbo ikakuwa nyoka, unafikiri hiyo nyoka ingebaki?
Ai.
Ingekuwa Kiroma, ingekuwa ni wachinku. Ingekelewa tu hiyo fimbo. Ai, sijui hata ange separate Red Sea na nini. Mimi sijui angegawanyisha hiyo bahari na nini juu ingekuwa isha ingekuwa meal. Ai, ingekuwa ishageuzwa meal.
Ingeenda.
Kitambo man.
But hata ukiangalia hata Jesus na disciples wake, ati imagine blacks wa Afrika mboga mtu 12 wanakuwa tu morio fulani tu. Ai. Hawangefuata.
Aba angemfuata.
Kila siku, kila siku.
Ati unaniambia ati msafiri fulani amekuja ati ameambiwa ati wacha mboka, I'll make you fishers of men. Ati wacha kuwa tax collector, ati usiku wangu unaokota ati Mathayo wewe usiku wangu unaokota ati pesa ati unifuate. Hakuna Mwafrika hapo angekubali ati atoke mboka ati anaenda ati kufuata.
But ule mwenye aliuza Yesu na 30 bob.
Nani?
Mimi siongea juu ya karaoke.
Hapana, bado huyo ni mlami.
Si anaitwa Judas Iscariot.
Bado huyo ni mlami. Mlami ni wanafuatangwa na guilt. Unafikiri kama si unasikia aliuzanga alafu akaenda huko mbele kufuatwa na guilt, sijui anaenda ati akaenda kujinyuria.
Akajimada, yale alianguka kichwa ikapasuka.
Mwafrika ni anakukinda na
Na above the head.
unapata ako sherehe mbaya sana na pesa yenye alikuuza nayo. Mkenya arudi nyuma ati asikie guilt.
Yeah.
Hakuna guilt angesikia.
Ingekuwa nare. Okay.
Hakuna mtu hiyo kwa hiyo Biblia alikuanga ati mlami. Mwafrika.
Video ya Yesu ndio hii.
Comment za watu mitandaoni zinasemaje kuhusiana na huu muonekano wako?
Comment ndio hivyo hivyo ndugu yangu, kama unavyoziona. Yesu wa kuchaji, sijui Yesu wa nini, sijui mwenyewe ananichanganya. Yesu mwenyewe juu ya maji sitembei, maajabu hamna tena. Hivyo mwanangu.
Wanakuita Yesu akuchaji.
Ameni mwanangu, Yesu wa kuchaji, sijui Yesu wa nini. Naambiwa. Ila wapi miujiza hamna ndugu yangu, nchi yenyewe tunaiona.
Yesu wa jioni. Ya jioni.
Ameni.
Watu wanataka upako ndugu.
Kulipa kidogo kidogo. Yesu Poli sijui, Yesu wa Kambo, yani yote majina yangu haya. Noma sana mwana.
Sasa unaniua mbavu. Wauna wanakuita Yesu akuchaji, Yesu wa kulipa kidogo kidogo.
Chaji, Yesu wa mikopo sijui, yani Yesu wa Alibaba ambao ukiagizwa Alibaba ndo nakuja mimi sasa. Ameni yani.
Okay.
Yeah.
Na wewe unawajibu vipi? Huwa zikukate hizi message.
Mimi sababu kutoka nakuwa ujue mimi sijakuwa tu kama mti, mimi nimekuwa yani nimepita cha napita yani toka udogoni ile.
Ayo kwani ni Yesu wa wapi kwani ni
Ujiona Yesu hapo?
huyu ni Yesu, huyu naye huyu si Yesu huyu.
Yeah, Bwana Yesu eh. Nakupe ndo huyo.
Ai hapana.